Kafanyeni kazi vizuri. Lakini jengine, ndugu zangu, kuna mambo tunayaonaona huko kwenye mitandao. Kumbukumbu za serikali ziko kwenye mitandao, barua, sijui nyaraka gani, wale wa mahakamani kesi ilivyohukumiwa, sijui kitu gani kilivyofanyika kwenye mtandao. Sasa unajiuliza, huyu aliyetoa hizi taarifa anataka umaarufu, rushwa au kitu gani? Kwa sababu ulichokifanya, kama kumbukumbu ile inakwenda kumtoa mtu kwenye hatia au inakwenda kusababisha lolote lile kule nje, chanzo ni nani? Ni wewe uliokubali kuchukua pesa ukatoa hiyo kumbukumbu, na wala haikufikishi mbali. Ni kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Serikali inafanya mambo yake kwa taratibu. Sasa unapozitoa zile taratibu ukazitoa nje ya utaratibu, hujafanya la maana, ndugu yangu. Kwa hiyo niwaombe sana na niwaase watunza kumbukumbu wenzangu, mimi mama yenu, sisi wazazi wenu hatukufanya hivyo. Kwa na nyinyi tunzeni siri za serikali, tunzeni siri za serikali. Niliwaambia nadhani mwaka jana au mwaka huu, niliwaambia wenzenu wa TAPSEA kwamba makatibu mahsusi pale alipo, na ndio maana wameitwa mahsusi kwa sababu kuna mambo mengi ya kutunza pale alipo. Yule hana tofauti na wewe mtunza kumbukumbu, ila yule kwake zinapita, kwako zinakuja kukaa, lakini unayoyajua wewe na anayoyajua yeye ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Ndugu zangu.